Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa, na ni kitu cha muhimu sana. Haiwezekani Mungu alipie baraka ya maisha yako akufanye wewe mbarikiwa wa Bwana kupitia uhai wa mwanawe, alafu wewe udharau hayo maisha. Uache kufikiri kama mbarikiwa, uache kuishi kama mbarikiwa, uache kuenenda kama mbarikiwa. Hiyo ni kumtukana Mungu. Na ndio maana tunafundishana ili tuweze kuhakikisha kwamba kile ambacho baba yetu alikusudia basi tunakifaidi na kumletea furaha katika moyo wake. Kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia na kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti kupitia mtandao wa kijamii, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram inatenda kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine. Pia wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa mapato yako unachangia kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Hakika uaminifu wako na upendo wako unadhihirisha jinsi ambavyo umemwelewa Mungu, jinsi ambavyo umeelewa kile Kristo alikifanya, na wewe mwenyewe umejitambua. Kwa hiyo nasema hongera sana nyote kabisa. Nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yenu, mzidi kustawi katika kila eneo la maisha yenu, muwe na utoshelevu na riziki za kila namna siku zote, ili mzidi sana katika kila kazi njema. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu. Mafundisho haya yanalenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo. Mafundisho mengi yaliyoko yanafundisha watu kufikiri kama Adamu, na kwa maana kama wewe wamekufundisha kufikiri kama Adamu, unapoanza kusikiliza mafundisho yataleta mgongano kichwani kwako. Usikasirike ukazima redio ama ukatoka, nipe siku tatu mfululizo. Naamini Roho Mtakatifu ataleta marekebisho ndani mwako, nawe utaanza kufurahia mafundisho ya Kristo na hivyo kufaidi kile ambacho Kristo alikifanya. Basi baada ya kusema hayo, nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia jinsi ya kufikiri kama mbarikiwa. Kwa sababu kiukweli kama tulivyoona kwenye Waefeso 1:3, sisi tayari tumekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Sasa kama hukuweza kusikiliza vipindi vilivyopita, tafadhali nenda kasikilize, sitarudi nyuma. Leo nataka nisonge mbele moja kwa moja tena kwenye Waefeso 3:20 ili tuanzie pale ambapo tulikuwa tumeishia kwenye kipindi kilichopita ili tuweze kupiga hatua. Kwa Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye, yani Mungu, awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sasa kumbuka, mara nyingi, sio mara zote, lakini mara nyingi maombi tunafanya kwa kusema. Kwa hiyo niruhusu basi niondoe neno kuomba niingize neno kusema. Kwa hiyo ingekuwa someka hivi: basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyasemayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri. Kwa ili neno kwa kadiri, according to the measure of, kwa kipimo cha, nikwambia ni imani yako, kwamba imani ndiyo inayoruhusu nguvu ya Mungu itende kazi. Kwa hiyo tuende nikamalizia nikwambia hivi, ninaposhawishika kabisa kwenye kufikiri kwangu kuhusiana na kile ambacho Mungu amesema, inasababisha imani ambayo tayari ninayo kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Waefeso 2:8, Warumi 12:3, Yuda 1:3. Imani tayari, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili anayo imani, ana imani ya Yesu Kristo. Hii imani ulipewa mara moja tu. Na kwa maana hiyo unaposikiliza neno la Mungu ama unaposoma ama unapojifunza, maana yake unatafuta kushawishika. Kwa hiyo unaposhawishika kabisa kwamba hicho kinachosemwa ni kweli na ndivyo kilivyo, maana yake ni kwamba inasababisha imani yako iingie kazini.
Na imani yako inapoingia kazini inasababisha nguvu ya Mungu nayo iingie kazini. Na hii nguvu ya Mungu pamoja na imani vitatenda kazi sawa sawa na kufikiri kwako au kusema kwako. Tunaenda sawa sawa? Sasa kwa sababu hiyo basi, ina maana ufumbuzi wa changamoto yako ama majibu ya yale ambayo unayataka tayari Mungu alishaingiza ndani mwako, ambao ni nguvu yake pamoja na imani. Siku zote ukisoma Biblia yako, ili muujiza wote ulipotokea mahali popote, ilikuwa ni mchanganyiko wa imani pamoja na nguvu ya Mungu. Sasa nikawa nazungumza habari ya wewe kushawishika kabisa, na ndio maana basi kumbuka, kuzungumza kwako unazungumza sawa sawa na kufikiri kwako. Kwa hiyo kufikiri kwako kuna athiri kuzungumza kwako. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Tarudia tena. Kuzungumza kwako kunaathiriwa na kufikiri kwako, ama kufikiri kwako kuna athiri kuzungumza kwako. Kwa lugha nyingine, mazungumzo yako na maneno yako ni matokeo ya kufikiri kwako. Sijui kama unanielewa. Ukikaa na watu walio masikini, mazungumzo yao ni tofauti na watu walio matajiri. Na tofauti iko nini? Tofauti inasababishwa nini? Tofauti inasababishwa na kufikiri kwao. Sijui kama unanielewa. Ukienda kwa matajiri, matajiri wanawaza kujenga viwanda, wanawaza kujenga hoteli na kadhalika na kadhalika. Ukienda kwa masikini, wanazungumza namna ambavyo siku akipata baiskeli ya Phoenix ama baiskeli ya Swala, jinsi ambavyo atafurahi. Kwa sababu tena hiyo yani dodo ni jasho. Na kwa nini kuna tofauti hiyo? Tofauti inasababishwa na kufikiri, kwa sababu mazingira nayo yanachangia katika kufikiri kwetu. Kile kinachokuzunguka na wale wanaokuzunguka wanaathiri kufikiri kwako. Sasa baada ya kusema hayo, twende tukaingie kwenye vitendo. Sasa anasema atukuzwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Okay, tumebarikiwaje? Barikiwaje? Twende kwenye Wagalatia 3. Wagalatia 3, alafu nitasoma mstari ule wa 13 hadi wa 14, alafu tutaanza kuchanja mbuga. Anasema hivi: Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, baraka tunaipata kupitia imani. Na kwa sababu hiyo baraka inatenda kazi katika maisha yetu kupitia imani. Kama ambavyo njia ile ile uliotumia kupokea baraka ndio njia hiyo hiyo utakayotumia kusababisha hiyo baraka itende kazi katika maisha yako. Na Biblia inatuonyesha wazi kwamba baraka inakuja kwetu kwa njia ya imani. Na kwa maana hiyo basi baraka inaingizwa kazini kwa njia ya imani, kama ambavyo nilikuonyesha dakika chache zilizopita na kipindi kilichopita kwamba imani yako ndio inayoingiza nguvu ya Mungu kazini. Lakini hii baraka maana yake ambayo ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa, na ambao tunaona kwamba sasa inaingizwa kazini na imani. Sasa tuende taratibu. Angalia, anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya imani. Kwa lugha nyingine, baraka ya Bwana ama baraka ya Abrahamu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yetu, ambaye ni Mungu, ndiye anasababisha kila kitu kiweze kuwezekana, ndiye anasababisha kila kitu kifanikiwe. Tunakwenda sawa sawa? Ndiye anayesababisha hiyo baraka ya Bwana iweze kutenda kazi. Sasa twende taratibu. Kwa hiyo nikakwambia kwamba hii baraka inaingizwa kazini na imani. Na imani, kumbuka, tayari unayo, ni zawadi uliyoipata kutoka kwa Mungu kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa kuwa tuko Wagalatia 3, turudi tu mlango wa pili pale nikuonyeshe kitu, mstari wa 16. Wagalatia 2:16 anasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi kabisa kwamba mimi na wewe tunayo imani ya Kristo Yesu. Sasa tupige hatua. Kwa sababu hiyo basi, ina maana kwenye kufikiri kwangu sasa, hii imani Na nguvu ya Mungu, kumbuka, inatenda kazi kwa kadiri ya kufikiri kwangu ama kusema kwangu. Kufikiri kwangu ama kusema kwangu. Na kusema kwangu kunaathiriwa na kufikiri kwangu. Kwa hiyo kufikiri kwangu ni kwa muhimu sana. Ndio maana Biblia ikasema kwenye Warumi 12 mstari wa 2, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya katika fikra zenu. Kwa sababu kuzungumza kwako na kutenda kwako kutatokana na kufikiri kwako. Na pia ukitaka kubadilisha kufikiri kwako inabidi ubadilishe kusema kwako. Maana yake kufikiri kwako kumetokana na nini? Na kusema kwako. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo vinaingiliana na vinahusiana. Sasa kwa sababu hiyo, kwa kuwa baraka inatenda kazi kwa imani na imani inaingiza kazini nguvu ya Mungu, ama hiyo nguvu ya kupata utajiri, basi maana yake ni kwamba na imani na nguvu ya Mungu vinatenda kazi sawasawa na kufikiri kwangu au kusema kwangu ama kutenda kwangu. Maana yake basi ni muhimu nikawa mwangalifu nafikirije. Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Kwenye Biblia, kwenye Wakorinto wa pili ukisoma mlango wa 5 mstari wa 21, anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, Yesu Kristo alifanywa kuwa dhambi alafu sisi tukawa haki. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo yeye alifanywa kuwa dhambi, sisi tukafanywa kuwa haki. Ukisoma Wakorinto wa pili 8:9 anasema Yesu Kristo alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo alichukua hali yetu ya umaskini, sisi tukachukua hali yake ya utajiri. Alichukua hali yetu ya dhambi, sisi tukachukua hali yake ya haki. Kwa hiyo tukisoma Wagalatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana kwa ajili yetu. Alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hiyo kama alifanywa laana kwa ajili yetu, maana sisi tumekuwa nini? Baraka. Yeye alifanywa laana, sisi tumekuwa baraka. Kumbuka tumeona alikuwa dhambi, sisi tuwe nini? Haki. Akawa maskini, sisi tuwe nini? Matajiri. Kwa hiyo na hapa anasema alifanywa laana ili sisi tuwe nini? Baraka. Kwa hiyo rafiki, wewe ulizaliwa mara ya pili, wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Nitarudia tena, wewe ni baraka. Mungu amekuita wewe uwe baraka. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka. Wewe rafiki ni baraka. Sasa angalia kitu hichi. Kwa kuwa tuko kwenye Galatia 3, turudi tule mstari wa 9 pale juu. Anasema hivi, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa Abrahamu alikuwa amebarikiwaje? Kwa hiyo ina maana kubarikiwa kwetu kunafanana. Sasa angalia wakati Mungu anazungumza na Abrahamu. Mwanzo 12, tutasoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanyia wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Unaona hiyo kitu Kwamba Abrahamu wewe utakuwa baraka. Yesu Kristo alikuwa laana, sisi tuwe baraka. Kwa hiyo maanake kama ambavyo Mungu alimfanya Abraham kuwa baraka, ndivyo ambavyo na sisi ametufanya kuwa baraka. Na tukaangalia, na anaendelea anasema mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Sasa nataka uone kitu kimoja. Abraham alibarikiwa awe baraka kwanza. Alibarikiwa awe baraka. Kwa hiyo ina maana na mimi na wewe tumebarikiwa ili tuwe baraka. Kwa nini? Kwa sababu wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Kwa hiyo alibarikiwa awe baraka. Aliwezeshwa kwa uwezo wa kiungu ili yeye awe ndio uwezo wa kiungu wa kuwezesha wengine. Tuko sawa sawa? Alafu swala la yeye kubarikiwa na watu wengine ama kulaaniwa na watu wengine linafuata baada ya yeye kuwa baraka. Kwa kuwa yeye sasa ameshakuwa baraka, yeyote atakayembariki atabarikiwa na yeyote atakayemlaani atalaaniwa. Sasa shida iko hapa. Wakristo wengi badala ya kufikiri na kujiona kuwa wao ni baraka, wanatafuta kubarikiwa. Mungu hakukubariki ili uje ubarikiwe, alikubariki ili wewe uwe baraka. Hao wanaokubariki ni kwa sababu wao wana shida, wanahitaji kutoka kwako, ndio maana wanakubariki kwa kukutendea wema. Ili nini? Ili waweze kushiriki kwenye baraka iliyoko katika maisha yako. Otherwise, kimsingi katika hali ya kawaida huhitaji baraka ya mtu yoyote, kwa sababu wewe umebarikiwa na Mungu.
Siko unanielewa? Si lazima wewe umeitwa uwe baraka. Mungu ndiye aliyekubariki. Mungu amekuita uwe baraka. Kristo alikuwa laana ili wewe uwe baraka. Lazima uanze kufikiri hivyo. Lazima wewe ndo uanze kutafuta kubariki wengine. Lakini shida ya Wakristo balokole wanatafuta kubarikiwa muda wote. Wengine mpaka wanafunga ili wabarikiwe na mtu. No, wewe umeitwa kuwa baraka. Wewe si, lazima ubadilishe kufikiri kwako. Ukianza kufikiri hivyo unaruhusu sasa, maana yake ni kwamba unakuwa umekubaliana na kile ambacho Mungu amesema, na kwa maana automatically inasababisha imani yako ianze kutenda kazi na baraka ianze kutembea katika maisha yako na wewe uweze kubariki wengine. Ndio maana huwa nawapigia nawapa wasemaje, wanasema thumb up ama big five wapendwa wote ambao wametoa mapato yao na kuhakikisha kwamba wanabariki wengine kwa kufikia injili, kwamba injili kwa njia ya redio. Wanapofanya hivyo maana yake ni wanathibitisha kwamba wamekubaliana na Mungu kwamba wao ni baraka. Wanakubali kwamba wamebarikiwa ili wawe baraka. Na ili Abrahamu aweze kuwa baraka, nini kilitokea? Angalia mlango wa 13. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, mstari wa kwanza huo, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mfugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Kwa hiyo alikuwa tajiri sana wa fedha, dhahabu na mifugo. Na jana, kipindi kilichopita, siku vitatu vilivyopita, kwamba alikuwa tajiri wa mifugo, kwamba mifugo ndio ilikuwa biashara anayoifanya. Kwa hiyo ina maana kwenye biashara yake alifanikiwa na kustawi sana, akawa ana fedha za matumizi za kutosha, na akawa ana utajiri wa kutisha ili awe baraka. Kwa sababu sababu ya kwanza kabisa ya Mungu kumbariki Abrahamu ni ili awe baraka. Na sababu ya Mungu kubariki wewe ni ili wewe uwe baraka. Wanasema Kristo alikuwa laana ili sisi tuwe nini? Tuwe baraka. Hiyo ndo sababu ya kwanza kabisa ya Mungu kubariki. Alikubariki ili wewe uwe baraka, ili kupitia wewe jamaa zote za dunia waweze kubarikiwa. Sasa shida ni kwamba wewe mtakatifu haufikiri hivyo, hauzungumzi hivyo, na kuenenda kwako na kutenda kwako hakuko hivyo. Wewe umekaa kama matonya tu, muda wote unataka kuomba, unasubiria upewe, na wakati baraka ifanye kazi hivyo. Angalia tena ule mstari wa mlango wa 12 mstari wa pili, anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nani anamfanya? Mungu anamfanya Abrahamu. Na kumbuka wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo chochote ambacho anaambiwa Abrahamu hapa ni wewe rafiki ndio unaambiwa. Kwa hiyo anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Kwa nini anambariki? Na kulikuza jina lako nawe uwe baraka. Kwa hiyo Mungu anataka kukubariki, kulikuza jina lako ili uwe baraka. Wangapi mnafahamu kwamba matajiri huwa wana jina? Matajiri huwa wana jina. Nenda kwenye kijiji chochote, nenda kwenye kamji kokote, nenda kwenye jiji lolote, nenda kwenye nchi yote, yule aliye tajiri kuliko wote anajulikana kwa jina. Si? Na lengo la Mungu ndio hilo, kwamba wewe, kwamba anakubariki. Angalia mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kuongezeka, na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Vyote hivi anafanya nani? Mungu. Sasa kwa hiyo kilele cha yeye kukufanya uwe na jina kubwa na cha yeye kukufanya wewe uwe baraka ni ili nini? Ili uwe baraka kwa wengine. Kwamba amekubariki ili uwe na jina kubwa, ili uwe baraka kwa wengine. Nami nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Sasa swali langu ni hili. Je, wewe unakubali kuwa umebarikiwa? Ama bado na wewe unaishi unawaza kama maskini unatafuta kubarikiwa? Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Tutasoma mistari miwili hapa chap chap. Kwenye Mwanzo 14, Abrahamu ametoka kumwokoa Lutu. Lutu alikuwa ametekwa na wafalme fulani. Kwa hiyo ameenda amepigana vita, amefanikiwa, amemwokoa. Alafu akarudi, akamrudisha Lutu na mali na vitu vyote, akakutana na mfalme. Sasa tena tusome mstari wa 21. Mwanzo 14:21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Mfalme anasema nirudishie watu, mali kaa nazo. Sasa sikia jibu la Abrahamu, mstari wa 22. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, maanake ameapa, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukaseme nimemtajirisha Abraham. You see?
Kwamba Abraham ana uhakika na hii baraka kwa sababu Mungu alisema nitakubariki, nitalikuza jina lako, nami nitakufanya uwe baraka. Na baraka ya Bwana inatajirisha. Ndio maana Abrahamu akawa tajiri sana wa mifugo, wa fedha, wa dhahabu. Kwa anasema sitaki kupokea kitu kutoka kwako wewe. Wewe unaweza ukasema umenitajirisha. Nimeapa, nimekula kiapo mbele za Mungu kwamba sitapokea kitu kutoka kwako. Wewe usije ukasema umenitajirisha mimi. Kwa maana gani? Chanzo changu cha utajiri ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo anakubali kwamba yeye ni Mungu. Na guess what? Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Sasa twende taratibu. Nikakuonyesha na sehemu nyingine moja. Paulo alikuwa anazungumza kwenye Matendo ya Mitume, nadhani kama nitakumbuka vizuri nitafute, nadhani mlango wa 20 kama sikosei, mstari sijui ni wa 34 ule, ngoja niangalie 34 ama 35. Angalia mstari wa 30 na ngapi? Wa 35, yes. Anasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge, imewapasa kuwasaidia wanyonge, imewapasa kuwasaidia wanyonge, na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa hiyo tafsiri yake ni mbovu. Sijui kwa nini watu wanasema heri, heri, heri. Tafsiri ya kusema kwa urahisi anasema hivi, amepatia. Anasema hivi: daima niliwaonyesha kwamba mnapaswa kufanya kazi niliyofanya na kuwasaidia wadhaifu. Niliwafundisha kukumbuka maneno ya Bwana Yesu aliyosema, ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea. Kwa nini Bwana Yesu aseme ni baraka kuu kutoa kuliko kupokea? Kwa sababu anafahamu mimi na wewe tumeumbwa kuwa baraka, tumeitwa kuwa baraka. Yeye alikuwa maskini ili sisi tuwe baraka, na Mungu alikusudia tangu mwanzo mimi na wewe tuwe baraka. Na ukitaka kuwa baraka maana yake lazima utoe, lazima usaidie wengine, lazima uwezeshe wengine, lazima ujitoe kwa wengine, si lazima uwafikirie wengine. Kwa lugha nyingine, ona wengine wanatakiwa kupokea kutoka kwako na sio wewe unatakiwa kupokea kutoka kwao. Anasema unavyofanya hivyo sasa maana yake ni kwamba ni baraka kuu. Kwa nini ni baraka kuu? Maana yake ni kwamba sasa unaenenda sawa sawa na ulivyoumbwa. Sasa kumbuka, tuliona kwamba imani unaposhawishika kabisa, utakaposhawishika kabisa kwamba wewe umebarikiwa ili uwe baraka, na kwa maana umewezeshwa kwa uwezo wa kiungu ili kusaidia wengine, ili kuwezesha wengine, tunakwenda sawa sawa. Maana yake ni kwamba inasababisha imani yako iingie kazini. Imani yako ikiingia kazini inasababisha nguvu ya Mungu iingie kazini. Nguvu gani? Nguvu ya kupata utajiri. Na kwa maana hiyo automatically kwa kuwa unafikiria kama wewe ni mbarikiwa wa Bwana, then ndio maana inakuwa kama ilivyokuwa kwa Abrahamu, kwamba Abrahamu alikuwa tajiri sana wa mifugo, wa fedha na wa dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu anafikiri kama mtu aliyebarikiwa, kwa maana amebarikiwa awe baraka. Kwa hiyo anafikiri kama mtu aliyebarikiwa, lakini pia anazungumza kama mtu aliyebarikiwa. Tumeona mjibu mfalme wa Sodoma, lakini pia tunaona anatenda kama mtu aliyebarikiwa. Ukisoma muda uruhusu tu, lakini angalia kwa mfano kwenye Matendo ya Mitume 13, sio Matendo, Mwanzo 13, pale pale tulipokuwa tumesoma mstari ule wa pili pale, anasema alikuwa tajiri sana, lakini Biblia inasema kwamba Lutu, yani Abrahamu alikuwa na mifugo mingi sana na Lutu alikuwa na mifugo mingi sana, na nchi haikuwatosha. Kwa hiyo kukawa kumetokea ugomvi kati ya wachungi wao. Kwa hiyo mstari wa 5 anasema Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Anasema, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaiharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Sinari. Basi Lutu akajichagulia bonde la Yordan. Kwa Lutu akachagua eneo lenye maji, eneo lenye rutuba, eneo la kijani. Kumbuka dili hii ni ya Abrahamu, sio ya Lutu. Abrahamu aliambia toka wewe uende mpaka nchi nitakayokuagiza. Hakuambiwa amchukue Lutu. Lutu amedandia tu. Lutu ni nini? Tunaita nini? Mpambe. Lakini angalia mpambe alivyo nuksi huyu, anachagua eneo zuri kuliko la yule mwenye dili. Lakini Abrahamu hakumsumbua.
Abrahamu angeweza kusema lile eneo lililoko zuri ni la kwangu, wewe chagua eneo lingine. Lakini Abrahamu anasema chagua upande wote. Kwa sababu gani? Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni baraka. Sehemu yoyote ninayokwenda lazima ibadilike. Je, huo ndo mtazamo ulionao? Hivyo ndivyo unavyofikiri kwamba chochote unachokifanya lazima kifanikiwe, lazima kistawi? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.